Jua lilikuwa kali, upepo wa mchana ukipuliza kwa uvivu, huku vumbi likipaa hewani. Kijana mmoja aliyekuwa amechoka alivuta pumzi ndefu huku akifuta jasho usoni kwa mkono wake uliojaa vumbi. Huyu ndiye Richard, kijana mwenye ndoto nyingi, lakini maisha yalimgeuza kuwa kivuli cha matumaini yake. Kila siku Richard alikuwa akiamka alfajiri kwenda kwenye maeneo ya ujenzi kutafuta kazi za vibarua. Wakati mwingine alikosa kazi kabisa, akirudi nyumbani mikono mitupu na tumbo likilia njaa. Nyumba aliyokuwa akiishi ilikuwa ya kupanga, yenye paa lililochoka na ukuta uliopasuka. Usiku mvua ikinyesha, maji yalikuwa akidondoka moja kwa moja juu ya kitanda chake cha godoro bovu. Hata hivyo, ndani ya moyo wake Richard hakuwa amekata tamaa. Alikuwa anaamini siku moja mambo yangebadilika. Mara nyingi alikuwa akikaa kimya usiku, akitazama nyota na kusema mwenyewe, Mungu si dhalimu, siku moja nitacheka na mimi. Lakini maisha hayakuwa rahimu. Marafiki zake wengi walimkimbia kwa sababu ya umasikini wake. Wengine walimcheka hadharani. Kijijini watu walimwona kama mtu asiye na matumaini. Hakuna aliamini anaweza kufika popote. Kila alipokuwa akipita barabarani, watoto walimcheka kwa mavazi yake yaliyopauka. Lakini moyoni, Richard alikuwa na moyo wa ushujaa. Hakuwa tayari kuachia ndoto zake. Kila jioni baada ya kazi alikaa kando ya ziwa akitazama machweo. Hapo ndipo alipokuwa akipata nguvu mpya. Aliamini kuwa kama jua linavyotua leo na kuamka kesho, naye siku moja atainuka kutoka katika giza la umasikini hadi mwangaza wa mafanikio. Hakujua kuwa ndoto yake ilikuwa karibu kabisa kutimia. Maisha yake yalikuwa karibu kubadilika, si kesho, bali muda mfupi tu ujao. Siku moja jioni tulivu ya Jumamosi, Richard alikuwa amekaa kando ya duka dogo la mbao akinywa maji baada ya kazi nzito ya mchana. Wakati huo macho yake kakutana na sura ya msichana mzuri aliyekuwa akipita barabarani. Huyu ndo aliyekuwa Yolanda bwana. Alikuwa amevalia gauni jepesi jeupe lililokuwa likipepea kwa upepo. Tabasamu lake lilikuwa la kuvutia sana kiasi kwamba Richard alisahau hata jasho lilikuwa linamtoka. Richard alimwangalia kwa muda mrefu, moyo wake ukidunda kwa kasi. Kwa mara ya kwanza alihisi kitu cha tofauti, upendo wa kweli. Siku zilizofuata alijitahidi kumkaribia Yolanda. Alimkuta sokoni mara kadhaa akisaidia kubeba mizigo ya wateja. Kila alipomuona alikuwa akijaribu kumpa salamu, mara nyingine hata kumchekesha kwa maneno madogo. Baada ya muda Yolanda alianza kumzoea. Walianza kuzungumza kidogo kidogo, hadi siku moja Richard alijikuta akimwambia kwa ujasiri, Yolanda, najua mimi si tajiri, lakini moyo wangu ni wako. Ningependa siku moja uwe wangu, tukajenge maisha pamoja. Yolanda alimtazama kimya kwa muda, alafu akacheka kwa kejeli. Richard akasema kwa sauti ya upole lakini yenye dharau, mimi siwezi kuwa na mwanaume masikini. Huna gari, huna nyumba, huna hata mavazi mazuri. Unawezaje kuniambia unataka kunioa? Maneno hayo yalimgonga Richard kama kisu moyoni. Alijaribu kueleza kuwa mapenzi si mali, lakini Yolanda alimkatiza. Sikiliza Richard, mapenzi pekee hayawezi kunipa maisha bora. Tafuta pesa kwanza, labda nitakukumbuka. Aligeuka na kuondoka, akimwacha Richard akiwa ameduaa. Machozi yalimlenga, Lakini aliwahi kuyafuta haraka. Hakutaka watu waone udhaifu wake. Tangu siku hiyo Richard alijitahidi kumsahau Yolanda, lakini moyoni alimpenda sana. Alilala usiku akiwaza kauli moja tu: siku moja nitakuwa mtu mkubwa na ataona kama nilivyokuwa na thamani. Ndani ya uchungu, moyo wa Richard ulizaliwa upya. Ulikuwa mwanzo safari yake mpya mafanikio. Hakujua kuwa Mungu alikuwa akimsikiliza kimya kimya. Baada ya siku ile ambayo Yolanda alimkataa hadharani, maisha ya Richard yalibadilika kwa huzuni kubwa. Kila alipomkumbuka akimwambia, tafuta pesa kwanza, moyo wake ulijaa maumivu makali kama moto unaowaka taratibu. Usiku ule alirudi nyumbani akiwa kimya sana. Alikaa kitandani, macho yake akitazama dari lililokuwa na matundu. Hakula, hakuzungumza. Alihisi dunia nzima imemgeuka. Ah, labda mimi si kitu, alijisemea pole pole. Ah, labda mimi ni wa kuishi maisha mateso hadi mwisho. Lakini ndani ya uchungu huo alijitambua. Maneno ya Yolanda yalimuuma, lakini pia yalikuwa moto uliomchochea. Aliahidi moyoni kuwa maumivu hayo hayatakuwa bure. Siku zilizofuata, Richard alianza kubadilika. Kila asubuhi aliamka mapema zaidi, akitafuta kazi yoyote ya halali. Alifanya kazi kwa bidii sana, akijinyima kula ili kuweka akiba ndogo ndogo. Watu walimcheka wakimwambia hana maana ya kujitesa hivyo, lakini yeye alikuwa na siri yake. Alitaka siku moja aone matokeo ya jasho lake. Wakati mwingine alipokuwa akipita mjini, aliwaona Yolanda na marafiki zake wakicheka, wakipiga picha na wanaume wenye magari mazuri. Richard alihisi maumivu makali moyoni, lakini hakupoteza matumaini. Alikuwa akisema moyoni, Mungu, unajua kilicho ndani ya moyo wangu. Ukinitendea wema, nitawasaidia wengi. Alijua njia ya mafanikio ni ndefu, lakini hakujua kuwa safari yake ya mabadiliko ilikuwa karibu kuanza kwa namna ambayo hata ndoto zake hazingeweza kufikiria. Siku moja jioni, Richard alikuwa amerudi kutoka kwenye ujenzi akiwa amechoka kupita maelezo. Nguo zake zilikuwa zimejaa vumbi, mikono yake imejaa michubuko na tumbo likilia kwa njaa. Alitembea polepole kando ya barabara ya vumbi, akipitia njia ya mkato kuelekea nyumba yake ndogo. Wakati anakaribia kupita kwenye kichochoro, macho yake yaliangukia kwenye kitu cha ajabu, mfuko mweusi mkubwa ulioegeshwa pembezoni mwa barabara kama mtu aliyesahau. Mwanzoni alitaka kupita tu, lakini moyo wake ulimwambia ashike, ulimwambia atulie. Alisimama akatazama pembeni kuhakikisha hakuna mtu anayemwangalia. Kisha akainama kwa tahadhari. Alipofungua kidogo, ghafla alijikuta akishusha pumzi kwa nguvu. Ndani kulikuwa na vipande vya noti za pesa, si mia, sio elfu, bali mafuriko ya mamilioni yaliyopangwa vizuri kwa kifurushi. Aliganda kama sanamu, kichwa chake kilichanganyikiwa. Alijaribu kufunga mfuko upya, lakini mikono yake ilikuwa inatetemeka. Ni pesa bwana, lazima mikono itetemeke. Hii ni ndoto au ni mtego? Aliuliza kwa sauti ya chini. Akasimama kimya kwa dakika kadhaa akitazama kila upande. Hakukuwa na mtu. Barabara ilikuwa kimya isipokuwa sauti za ndege wakirudi viotani. Richard aliweka mfuko begani polepole bila haraka. Moyo wake ulikuwa unagonga kama ngoma. Kila hatua aliyopiga alihisi kama mtu anamgusa bega na kumuuliza, wewe unafanya nini na pesa za watu?
Lakini hakuna aliyeonekana. Alipofika nyumbani, alifungua mlango haraka na kuweka mfuko juu ya kitanda. Alikaa pembeni kwa muda mrefu bila hata kuufungua tena. Masikini mmoja ambaye hakuwa na uhakika wa mlo wa kesho, sasa ameshika mamilioni ya pesa mikononi mwake. Alipofungua tena mfuko ndani ya chumba chake kidogo, machozi yakamtoka bila kujizuia. Sio kwa sababu ya tamaa, bali kwa sababu ya mshituko. Kwa miaka mingi alikuwa akiomba nafasi moja tu ya kubadili maisha yake, na sasa bila kutegemea, nafasi hiyo ilikuwa mbele yake, mbele ya macho yake, mamilioni ya pesa. Bwana. Siku hiyo Richard alilala akiwa macho. Alihangaika kufikiria kama azirudishe au atoe taarifa au aitumie kubadili maisha yake milele. Lakini usiku huo huo moyoni mwake alijawa na sauti moja tu: kama hii ni bahati yako, itumie vizuri, usikose kufanya kitu kizuri. Hakujua kwa mfuko huu mweusi ungekuwa mwanzo wa safari mpya, safari ya mafanikio, usaliti, mapenzi na maumivu makubwa kuliko yote aliyowahi kuyapitia. Ni maumivu gani sasa? Amepata hela, amepata mamilioni. Ni maumivu gani yanayokuja kutokana na hizo pesa? Tuendelee kusikiliza. Kesho yake asubuhi, Richard aliamka mapema kuliko kawaida. Usiku mzima hakuwa amelala vizuri. Mawazo yalikuwa yakimzunguka kichwani kama upepo wa kimbunga. Alikuwa bado haamini kuwa ule mfuko wa mamilioni ulikuwa kweli upo chumbani kwake. Alinyanyuka taratibu, akafungua mfuko tena, na kweli pesa zilikuwa pale pale, zimetulia kimya, kana kwamba zinamsubiria azifanyie maamuzi. Richard alichukua pumzi ndefu akafumba macho na kusema kimoyomoyo, Mungu, kama hii ni bahati yangu, niongoze nisipotee. Siku hiyo aliamua kufanya uamuzi mkubwa. Badala ya kutumia pesa hovyo au kujionyesha, Richard aliamua kuitumia kwa uangalifu na akili. Hakuwa tayari kuishi maisha ya kujivuna. Alitaka kuwa mtu mwenye heshima kubwa. Kuchukua hatua ya kwanza. Richard alianza kwa kutafuta eneo la kununua kiwanja. Alijua kuwa nyumba ya kupanga aliyokuwa akiishi haina usalama wala heshima. Alinunua kiwanja kidogo nje ya mji wa Mwanza na akaanza ujenzi wa nyumba ya kawaida ya vyumba viwili. Alisimamia kila hatua mwenyewe, akihakikisha hakuna upotevu wa pesa. Hatua ya pili, mwanzo wa biashara ndogo. Baada ya wiki chache, alitumia sehemu ya pesa kufungua biashara ndogo, duka la vifaa vya ujenzi. Alijua kwa uzoefu kuwa sehemu hiyo ilihitaji vifaa, kwa sababu alikuwa amefanya kazi za vibarua kwa muda mrefu sana. Biashara ilianza kwa taratibu, lakini ikawa inakuwa kidogo kidogo kila siku. Hatua ya tatu, maisha yanaanza kung'ara. Kwa mara ya kwanza maishani, Richard alinunua nguo mpya, akapunguza kazi za vibarua na kuanza kupanga mipango ya baadaye. Majirani waliokuwa wakimcheka zamani walishangaa kuona mabadiliko ghafla. Wengine walidhani ameshinda bahati nasibu, eti mchezo wa kubeti. Wengine wakasema amezaliwa upya. Lakini Richard hakujali maneno yao. Alikuwa na plani moja tu: kujitetea maishani, kujiletea maisha bora bila kumtegemea mtu yoyote. Miezi michache ilipita, duka lake likakua. Akanunua pikipiki kwa ajili ya kusafirisha mizigo ya wateja. Akaongeza bidhaa. Akaanza kuwa mtu anayeheshimiwa mtaani. Yaani sio Richard yule tena wa kutumwa kufanya hiki, wa kutumwa kufanya kile.
Kwa mara ya kwanza Richard aliona matunda ya bidii yake na busara yake. Hata umasikini uliokuwa ukimfuata kama kivuli ulianza kumpotea. Alikuwa bado kijana yule mnyenyekevu, mwenye moyo mzuri, lakini sasa maisha yake yalikuwa yameanza kubadilika kwa kasi. Alipoangalia nyumba yake ndogo mpya, machozi ya furaha yakamtoka. Alisema kimya kimya, "Safari yangu imeanza. Mungu nishike mkono." Hakujua kwamba safari hii ingemrudisha kwenye moyo ule ule uliowahi kuvunjika, moyo wa mapenzi, usaliti na majaribu makubwa sana. Miezi ilivyokuwa inazidi kusonga mbele, biashara ya Richard ilianza kukua kwa kasi ambayo hata yeye hakuwahi kuitegemea kabisa. Duka lake la vifaa vya ujenzi liliwavutia mafundi, wakandarasi na hata watu binafsi waliokuwa wakijenga nyumba mpya. Kila siku alikuwa akipokea wateja wapya na jina lake lilianza kusikika mtaa hadi mtaa. Huyu ndiye Richard bwana, Richard Mapesa. Richard alianza kuona faida kubwa, akaongeza duka la pili, kisha pikipiki ya pili kwa ajili ya kusafirisha mizigo. Baadaye akanunua gari dogo la mizigo ambalo lilimfanya awe na wateja wengi zaidi. Watu waliokuwa wakimjua zamani walishangaa. Masikini yule aliyekuwa akionekana na kapu mkononi, sasa alikuwa mtu anayeheshimiwa katika mikutano ya wafanyabiashara. Richard alianza kuvaa vizuri. Sasa alikuwa akivaa mashati safi, suruali zilizonyooka na viatu vilivyong'aa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hakuwahi kutembea kifua mbele au kuwadharau masikini. Alibaki kuwa yule yule mwenye unyenyekevu, ila maisha yake yakawa ya mwanga mpya. Majirani waliokuwa wakimcheka zamani sasa walimuita mzee wa maendeleo. Machawa wakosekani bwana. Wengine walikuja kumshauri, wengine walikuja kumwomba kazi. Alikuwa tayari kusaidia pale alipoona inawezekana. Baada ya miezi michache, Richard alijenga nyumba kubwa ya vyumba vitatu yenye mabati mapya yanayong'aa. Hapo ndipo watu walipojua kuwa Richard si tu anafanikiwa, bali amegeuka kuwa mmoja wa vijana matajiri wa Mwanza, yaani kibopa. Watu waliokuwa wakiona gari lake la mizigo likipita walijua huyo ni kijana anayekuja juu. Picha zake zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wakizungumza kuhusu jinsi alivyoanza chini na sasa akiwa juu. Siku moja mwenyekiti wa mtaa alimuita Richard kwenye mkutano mdogo na kumpongeza. Hata wazee walimuita kijana wa mfano. Richard alicheka kimya kimya tu, akijua ndani yake kwa safari yake ilikuwa na machozi mengi kuliko watu walivyodhani. Kila alipokaa jioni katika varanda ya nyumba yake mpya, alitazama mbali juu ya milima ya Mwanza na kujisemea mwenyewe, ningekuwa nimekata tamaa siku ile, ningekuwa wapi leo? Alimshukuru Mungu. Alimshukuru pia moyo wake kwa kutokata tamaa licha ya maumivu ya kukataliwa. Lakini pia kumbe maisha yalikuwa yakiandaa jambo jingine, jambo ambalo lingemrudisha kwenye kumbukumbu ambayo alitaka kuisahau kabisa, kumbukumbu ya Yolanda. Kwa sasa hakujua chochote, ila jina hilo lilikuwa linakaribia kurejea kwenye maisha yake kwa nguvu kubwa kuliko mwanzo. Miaka ilikuwa imepita na sasa Richard maisha yake yalikuwa yamebadilika kwa kiwango ambacho hata yeye mwenyewe alishangaa. Kila siku aliamka akishukuru kwa hatua alizofika, lakini hakuwahi kufikiria kuwa mtu mmoja aliyemwacha na majeraha moyoni angekanyaga tena kwenye maisha yake. Wakati Richard anaendelea kupanda juu, taarifa zake zilifika mbali.
Sokoni, mitaani, kwenye mabasi, hata kwenye saluni za wanawake. Kila mtu alikuwa akisema, "Ha, yule Richard wa zamani amebadilika. Sasa ni tajiri mkubwa Mwanza." Habari ikamfikia pia Yolanda, yule msichana aliyekuwa wa kwanza kumkataa na kumdhalilisha. Watoto wa mjini wanasema kumnyali, yaani kumchamba. Yolanda alikuwa na maisha ya hanasa, lakini ndani ya moyo wake hakuwa na amani tena. Mahusiano yake ya sasa na Kelvin hayakuwa na furaha kama alivyotarajia. Kulikuwa na ugomvi, kutokuaminiana na tamaa zisizoisha. Huyu Kelvin bwana, huyu ndo alimnyima nafasi bwana. Bwana Richard. Yaani yeye ndo alifanya Richard asipate nafasi kwa Yolanda. Siku moja akiwa saluni, alisikia wanawake wakizungumza kwa shauku. Ha, Richard sasa ana nyumba kubwa, gari la mizigo na biashara yake imejaa mafanikio jamani. Kijana yule ametoka mbali. Yolanda alishtuka. Alikumbuka siku ile alivyomwambia Richard, tafuta pesa kwanza. Aligundua kuwa kauli yake ile ndio iliyomuinua zaidi moyoni. Badala ya kufurahia mafanikio ya Richard, moyo wa Yolanda ulijaa wivu na majuto. Alijilaumu kimoyomoyo. Ningejua kama ataweza kuinuka na kuwa mtu mkubwa hivi. Alionekana kutofurahia sana, yaani alikuwa hana amani kwa mafanikio ya Richard. Katika uso wake kulionekana na tabasamu la choyo, tabasamu lisiloisha, mpango mbaya unaanza kujengeka kichwani mwake. Siku iliyofuata Yolanda alianza kuuliza watu wa karibu kuhusu na Richard, anapoishi, anapofanyia kazi na jinsi anavyoishi sasa. Kwa kuwa Richard alikuwa mtu maarufu, haikuchukua muda kupata taarifa zake. Alipofika nyumbani kwake usiku, alimwita Kelvin, mpenzi wake wa sasa lakini pia mshirika wa siri zake. Akamwambia kwa sauti ya chini, Richard amekuwa tajiri. Naamini tunaweza kupata faida tukimkaribia tena. Yaani tupange mpango. Kelvin alitabasamu. Alitabasamu vibaya, akijua Yolanda alikuwa tayari kufufua mpango wao wa zamani wa kutumia wanaume wenye pesa ili wajitajirishe wao. Usiku huo Yolanda alikaa kwenye kioo akajitazama. Aliweka lipstiki nyekundu na kujaribu kutabasamu kiudanganyifu, akijiambia mwenyewe, Richard bado ana moyo laini. Nikionekana mbele yake lazima atanipokea, lazima. Lakini hakujiandaa na kitu kimoja. Richard aliyeko sasa sio yule wa zamani, ingawa moyo wake bado ulikuwa na huruma sana. Siku iliyofuata Yolanda alivaa gauni lake zuri, akabeba pochi ndogo na kuelekea katika duka la Richard. Watu waliomuona walijua kuna jambo lilikuwa linaendelea. Mwanamke mzuri kama huyo hakutokea hapo kila siku bwana. Alipofika mbele ya duka, moyo wake ulidunda kwa nguvu. Akuchukua pumzi ndefu, akavuta tabasamu bandia kisha kainama kidogo. Richard alipomwona alishtuka mpaka moyo ukasimama kwa sekunde chache. Alisimama kimya, macho yake akimwangalia kwa mshangao usioelezeka. Na hapo ndipo Yolanda alitabasamu na kusema kwa sauti yake. Na hapo ndipo Yolanda alitabasamu na kusema kwa sauti yake ya kuteka hisia, Richard, ni kweli ni wewe huyu? Nashukuru kukuona tena jamani. Ndipo safari ya majaribu na usaliti ikaanza taratibu. Siku zilivyopita, Richard alizidi kumzoea Yolanda tena. Mwanzoni aliona kama ni bahati kumpata mwanamke aliyewahi kumkataa, halafu sasa anarudi kwa upendo mkali kiasi kile. Lakini hakujua kuwa nyuma ya tabasamu la Yolanda kulikuwa na giza refu sana na mpango uliopangwa kwa ustadi. Yolanda aliutumia muda wake mwingi kumfanya Richard ajisikia kuwa ndiye mwanaume bora zaidi duniani. Alimpongeza, alimsifu, alimletea chakula na mara nyingi alimweleza, Mungu alitaka turudiane. Nilijua mapenzi yetu hayawezi kufa, Richard. Maneno haya yalimgusa sana Richard kiasi kwamba alianza kupuuza ishara ndogo za udanganyifu. Lakini huku mbele, kwenye kona ya maisha ya Yolanda, kulikuwa na mwanaume mwingine, Calvin. Alikuwa ndiye mtu aliyekuwa akiongoza mpango mzima. Kila jioni Yolanda alipokuwa kwa Richard, simu yake ilijaa ujumbe wa Calvin. Ujumbe kama usomekao hivi: Mambo, unaendeleaje? Umeanza kumchunguza? Kumbuka mali mpaka ziwe kwa watoto ndo mpango unakamilika. Yolanda alimjibu kwa ustadi bila Richard kujua. Ananiamini sana, karibu anaamini kila ninalosema. Mpango upo sawa. Kwa nje alionekana mnyenyekevu sana Yolanda. Alikuwa akimwambia Richard jinsi alivyomkosa, jinsi alivyoteseka bila ya yeye, na jinsi alivyotaka kuanza upya kwa heshima. Richard ambaye moyo wake ulikuwa laini sana kwa upendo, hakujua kuwa alikuwa akiingizwa kwenye mtego laini kama hatari. Si unajua bwana, ukishabananishwa kwenye 18 kutoka inakuwa ni vigumu aise. Yaani hata uambiwe nini. Ndo unatokea ule msemo wa wahenga waliosema, yani hapo mbuzi anakuwa anapigiwa gitaa tu. Baada ya miezi michache ya kuwa karibu, Yolanda alianza kupandikiza wazo la kuwa na mustakabali wa pamoja. Alisema akiwa na Richard, Richard, mimi nimeshakomaa sasa, sio yule wa zamani. Niko tayari kuwa mke. Naamini tukioana tutalinda mali hizi pamoja. Richard hakutegemea kusikia hilo kutoka kwa mwanamke aliyewahi kumkataa. Aligusa moyo wake, alijikuta akisema, sikuwahi kufikiria tena kuhusu ndoa, lakini kwa kuwa niko na wewe, nathubutu kusema kuwa niko tayari. Jibu hilo lilikuwa hatua ya kwanza ya mpango wa Yolanda kukamilika. Baada ya kupata kibali cha Richard, aliamua kumpa Kelvin taarifa. Nimeshamshawishi tayari, tunaenda kwenye mpango sasa, tutapata kila kitu. Mpango uliendelea polepole kwa umakini na ujanja. Kila siku Yolanda alisukuma ajenda yake bila Richard kuhisi chochote. Hakujua kuwa ndoto yake ya mapenzi ilikuwa inageuzwa kwa kiburi na mali zake. Yaani, Richard alikuwa akijizika mwenyewe kwa mapenzi ya Yolanda. Na je, angewezaje kujua? Nani angempa taarifa? Richard amechizika bwana. Yolanda alijua kitu kimoja. Richard alikuwa mtu mzuri kupita kiasi, mtu ambaye ni rahisi kumgeuza kwa maneno matamu, na hicho ndicho alichotumia. Mtego ulikuwa umeshaanza kufanya kazi. Yani ndege amenasa tunduni. Richard na Yolanda walizidi kuwa karibu, lakini bado hawakuwa rasmi katika mahusiano. Walikutana mara chache kwa mazungumzo ya kawaida, lakini siku moja ilikuwa tofauti sana.
Ilikuwa Jumamosi jioni, Mwanza ilipokuwa imejaa upepo mwanana kutoka ziwani. Richard alikuwa ametoka kwenye kikao cha wafanyabiashara na aliamua kupita kwenye mgahawa mmoja maarufu maeneo ya Capri Point. Alikuwa amekaa mezani akisubiri chakula. Ghafla alisikia sauti ya kike ikiwa nyuma yake. Richard, wewe ndiye huyu kweli? Alipojigeuza, moyo wake ulidunda kwa kasi sana. Ilikuwa ni Yolanda, amevaa gauni jeupe lenye upole wa kifahari. Alikuwa akitabasamu kama mtu asiye na makosa ya jana, yaani anajifanya malaika eti. Richard alishtuka, lakini tabasamu lilitoka taratibu. Yolanda, umependeza sana leo. Sikutarajia kukuona hapa. Yolanda aliketi mbele yake bila hata kuulizwa chochote. Alionekana mwenye furaha sana, furaha isiyo ya kawaida. Nimekuwa nikifikiria sana kuhusu sisi. Najua nilikukosa siku za nyuma na nilikukosea sana, lakini nashukuru Mungu amenipa nafasi hii leo. Richard hakujibu haraka. Alikumbuka kupuuzwa kwake, dharau alizowahi kuzipata na siku alizolia kwa uchungu. Lakini alipoangalia macho ya Yolanda, aliona msamaha, aliona mwanamke aliyebadilika, at least alivyotaka kuamini. Wakati wanazungumza, Yolanda alianza kumfungulia moyo wake polepole. Nilikuwa mjinga Richard. Nilitanguliza vitu kuliko utu wako. Ulikuwa mtu mwema, lakini nilikataa kuona hilo. Samahani sana Richard. Mimi ndiye niliyekuwa na makosa. Mimi ndiye niliyekosea. Naomba unisamehe. Richard, mtu wa moyo laini, aliamini kidogo na kusema, wote tumepitia mengi. Kama uliumia, mimi pia niliumia Yolanda. Ila nashukuru tumeonana tena. Mazungumzo yao yalidumu kwa zaidi ya saa moja. Walicheka, walikumbuka mambo ya zamani, na mara kadhaa Richard alijikuta akisema, labda Mungu ana sababu ya kutukutanisha tena, na maana hiyo ni njema. Lakini kile Richard hakujua ni kwamba kukutana hapo hakukuwa kwa bahati mbaya, hakukuwa tukio la kawaida kama alivyotafasiri. Yolanda ndiye aliyefuatilia ratiba zake, akajua mahali anapopenda kukaa na muda aliopenda kutembea maeneo ya kupumzika. Mkutano ule ulikuwa sehemu ya mpango tu. Baada ya mazungumzo, aliposimama kuagana, Yolanda alimgusa mkono na kumwangalia machoni kwa upole. Yaani alimlegezea macho bwana. Richard, natamani tuwe karibu tena, sio lazima haraka, ila natamani urudi kuwa rafiki yangu, halafu mengine yafuate. Richard alihisi joto mithili ya kitu kilichowahi kufa ndani yake kikifufuka tena. Sina tatizo Yolanda, tunaweza kuanza upya taratibu kama ulivyosema. Yolanda alitabasamu, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na sauti ya ushindi ikipiga kelele. Hatua ya pili imekamilika, alisema kimoyomoyo. Richard hakuwa na hata chembe ya shaka, lakini huko mbali kwenye kona ya mji, Kelvin alikuwa akisubiri taarifa na Yolanda alikuwa tayari kuituma. Richard, masikini Richard, hajui nini kilicho nyuma yake, hajui mtego gani aliotegewa na hajui umetegwa wapi. Baada ya siku ile kukutana Capri Point, Richard na Yolanda walianza kuzungumza mara kwa mara. Mwanzoni ilikuwa salamu tu, maswali ya kawaida kama habari za siku yako, au mara nyingine angemuuliza umefikaje kazini leo? Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, mazungumzo yakawa marefu, ya karibu na yenye hisia. Richard alianza kumzoea tena, sauti yake, tabasamu lake, hata njia yake ya kuongea. Alijikuta akimsubiri amtumie ujumbe, na asipofanya hivyo angehisi pengo lisiloelezeka. Yaani Richard alikuwa ameanza kuzama tena kwa Yolanda. Yolanda aliitumia hiyo vizuri. Alikuwa makini sana kumjenga Richard, mazingira ambayo yangemfanya aamini kuwa wamerudiana na kwamba hii safari hii ilikuwa ya kweli kabisa.
I love spending time with you like this. Every moment feels perfect. You make me feel so at peace.
Mara nyingi alimtumia ujumbe wa upole. Richard, natamani siku moja tuimarishe yale tuliyokosa zamani. Au wakati mwingine alimtumia ujumbe huu: sidhani niliwahi kumpenda mtu kama nilivyokupenda wewe Richard. Moyo wangu wote upo kwako. Kauli hizi zilimchanganya Richard. Alijua walikuwa na historia mbaya, lakini pia hakuweza kupuuza ukweli kwamba bado alikuwa akikumbuka namna alivyompenda Yolanda, alivyompenda zamani. Ila sasa Yolanda alionekana tofauti. Amekomaa, yuko karibu, anamwonyesha moyo, japo yote aliyokuwa sehemu ya mpango wake, na Richard alikuwa hafahamu chochote. Siku moja jioni, Richard alimwalika Yolanda kula chakula nyumbani kwake. Hakukuwa na kitu kikubwa, maandazi ya nyumbani na chai, lakini kwake ilikuwa hatua muhimu sana. Yolanda alifika akiwa amevaa mavazi rahisi, lakini yenye mvuto wa hali ya juu sana. Alizunguka sebule yake na kusema, Richard, umebadilika sana siku hizi. Nyumba yako ni nzuri na unastahili pongezi. Maneno hayo yalimgusa sana Richard. Waliketi pamoja, wakacheka, wakakumbuka enzi zao za chuo. Wakati mwingine Yolanda alimwangalia kwa macho ya upole sana, kiasi cha kumfanya Richard atulie na kupotea katika hisia. Dakika kadhaa baadaye, Yolanda alikwenda kukaa karibu naye zaidi. Richard alizungumza taratibu kwa sauti ya kubembeleza. Nimekuwa nikijiuliza siku nyingi, kwa nini tuliachana vile? Kwa nini niliacha jambo zuri kama wewe? Richard alinyamaza, moyo wake uliunguruma. Waliangaliana kimya kwa muda mpaka Richard alisema kwa upole, labda hatukuwa kwenye wakati sahihi. Labda huu ndio wakati wetu Yolanda. Lakini alitabasamu kwa ushindi wa ndani. Alijisogeza zaidi, akamkumbatia kwa upole. Richard hakuwa amejipanga kwa hatua hiyo, lakini hakusukuma pembeni. Alijihisi kana kwamba kuna jambo zuri linaanza tena. Yaani kumbatio ya Yolanda lilimchanganya, likamvuruga Richard, akawa haelewi. Hilo ndo kumbato bwana. Kuanzia siku hiyo uhusiano wao ulianza rasmi. Walitoka pamoja, walipika pamoja, walitembelea maeneo ya ziwa wakicheka na kupiga picha. Hata watu waliojua zamani walianza kusema, Richard na Yolanda wamerudiana tena. Richard aliamini kabisa kuwa mapenzi yamechipuka upya kwa njia ya kipekee na ya kweli.
Bila kujua kuwa baniani mbaya kiatu chake dawa. Yaani hilo hilo penzi analoliona tamu, nyuma yake kuna uchungu wa ajabu asiojua. Lakini kwa upande wa Yolanda ilikuwa tu hatua ya tatu ya mpango wake. Kila hatua aliweka tiki kwenye akili yake. Hatua ya kwanza, kumpata tena. Hatua ya pili, kumvutia, na hatua ya tatu, kumfanya aanguke mapenzini. Na sasa alikuwa anaenda kufanikiwa mazima Yolanda. Yaani alikuwa ameufanya moyo wa Richard umpende nyang'anyang'a. Na sasa walikuwa tayari kuingia hatua ya hatari zaidi, hatua ya kumpeleka Richard kwenye ndoa na mali. Yolanda alicheka moyoni mwake, lakini uso wake ukabaki mtulivu na wenye upendo wa ajabu. Richard naye asiyejua chochote aliendelea kuamini kwamba hii ilikuwa zawadi ya pili ya maisha yake, baada ile ya kuokota mamilioni ya pesa ambayo yalimrudisha Yolanda kwa penzi feki na la uongo. Miezi michache baada ya uhusiano wao kurudi kuwa karibu, Yolanda alianza kusukuma ajenda ya ndoa kwa ustadi mkubwa. Aliongea kwa upole, kwa vitendo na kwa maneno yaliyokuwa na ladha ya kujenga familia. Richard, tusipoteze muda tena. Maisha ni mafupi. Nataka kuwa mke wako. Kauli hii ilimkaba Richard moyoni mwake. Alijiona kama mtu mpweke aliyepata hatimaye mtu wa kuungana naye kwenye safari ya maisha. Kwa upendo mwingi na upofu wa hisia, Richard alikubali. Alikubaliana na maneno ya Yolanda. Harusi ilianza kupangwa kwa kasi. Yolanda ndiye alishikilia mipango yote. Alisema, "Wewe endelea na biashara zako. Haya harusi niachie mimi." Richard hakutilia shaka chochote. Alikuwa tayari anamwamini kwa 100%. Mipango ya harusi ilitangazwa kila sehemu. Familia, marafiki na hata watu wasiowajua walizungumza kuhusu sherehe kubwa ya mwaka. Ilikuwa harusi iliyovuta macho ya watu wengi, tena hasa jiji la Mwanza, kutokana na hadhi ya Richard kama tajiri mpya wa jiji. Ukumbi ulipambwa kwa maua meupe na ya pinki, mapambo ya taa zilizovuma kwa ustadi na muziki wa taratibu uliovuma kwa upole. Magari ya kifahari meusi na mengine meupe yalikuwa yameegeshwa kama msafara wa kifalme. Yaani Richard na Yolanda walikuwa wamepania sana harusi yao. Siku ya harusi, Yolanda aliingia ukumbini akiwa amevalia gauni jeupe la kifahari lililojaa vito vingi vilivyong'aa kama nyota. Alionekana kama malkia. Watu walipiga makofi, wengine wakashangilia, wengine wakasema kimoyomoyo, ndiyo hivyo, Richard amepata mke mzuri kweli. Richard pia alivaa suti nyeusi iliyotosha mwili wake. Alikuwa mtulivu, mwenye furaha ambayo hakuweza kuificha. Alipomwona Yolanda akija mbele yake, macho yake yalijaa upendo, upendo usio na shaka hata kidogo. Yaani Richard, ulikuwa humwambii kitu kuhusu Yolanda, humwambii chochote kuhusu kipenzi cha moyo wake, yaani utamchanganya tu. Walipeana pete mbele ya mamia ya wageni na padri alisema, "Je, Richard, unakubali kumchukua Yolanda kuwa mke halali wa maisha yako yote?" Richard akajibu kwa sauti yenye uthibiti, "Nimekubali kwa moyo wangu wote." Na alipoulizwa Yolanda alitabasamu kwa namna ya kuvutia kila mtu. "Nimekubali." Lakini moyoni kulikuwa na maneno mengine ya tofauti kabisa. Huu ni mlango wa mali yote.
Sherehe iliendelea hadi usiku. Kulikuwa na muziki, vinywaji, chakula cha hadhi ya juu na ngoma iliyotikisa ukumbi. Watu walihisi kama walihudhuria harusi ya watu waliopendana sana. Baada ya sherehe, wanandoa walirudi kwenye nyumba yao mpya, nyumba ambayo Yolanda tayari alikuwa ameifikiria kama jina lake la baadaye litakavyoandikwa kwenye hati. Alipokaa kitandani, alipata ujumbe kutoka kwa Kelvin. Nimeona video za harusi. Vizuri. Hatua iliyobaki ni mali. Hakikisha kila kitu kinaandikwa kwa jina la watoto, tena haraka iwezekanavyo. Yolanda alitabasamu kimya kimya. Kwa Richard ilikuwa ndoto ya maisha yake ikitimia, kupata familia, kupata mke na kuamini hatimaye kwamba mapenzi ya kweli yanaweza kurudi. Kwa Yolanda ilikuwa uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango wake, mpango ambao Richard hakuwa na hata chembe ya wazo juu yake. Richard aliyaona mapenzi tu. Richard alimwona Yolanda. Richard alimwona kipenzi chake. Hakujua siri iliyokuwa nyuma yake. Yaani, Richard alikuwa kipofu wa mapenzi ya Yolanda. Mapenzi feki. Miaka michache baada ya ndoa, maisha ya Richard na Yolanda yalionekana kuwa ya neema na utulivu. Mwanza ilimshuhudia Richard akistawi zaidi katika biashara zake. Maduka yaliongezeka, magari ya kampuni yakazunguka jiji, na watu kumwona kama mfano wa mafanikio. Kwa nje familia yao ilionekana kama mfano wa ndoa bora sana. Mwezi wa 6 wa ndoa, Yolanda alikuja na taarifa ambayo ilimfanya Richard apige kelele za furaha. Richard, nina ujauzito, alisema kwa sauti ya upole huku akishika tumbo lake taratibu. Richard alitetemeka kwa furaha, alimkumbatia kwa nguvu. Ah, asante Mungu, hatimaye nitakuwa baba. Habari hizo ziliwafanya wazazi na ndugu na marafiki wafurahi mno. Richard alifanya kila kitu kumtunza Yolanda: kliniki, vyakula maalum, hata alileta mfanyakazi wa ndani ili asihangaike na kazi. Baada ya miezi mingi, Yolanda alijifungua mtoto wa kiume. Richard alimwangalia mwanawe kwa macho yenye machozi ya shukrani. Huyu ni baraka ya maisha yangu, alisema kwa sauti iliyotetemeka. Mwaka mmoja baadaye, Yolanda akajifungua mtoto wa pili wa kike, mrembo kama mama yake. Yaani hii kitaalamu tunaita bandika bandua bwana. Kwa Richard hii ilikuwa ndoto nzuri kabisa. Nyumba, mke, watoto wawili na mali iliyomzunguka. Alianza kufanya kila kitu kwa ajili ya familia yake. Alifungua akaunti ya watoto benki, aliweka mipango ya bima na hata kuanza mipango ya ujenzi wa nyumba nyingine watakayoikabidhi baada ya watoto kukua. Kila jioni aliporudi nyumbani, watoto wake walimkimbilia wakicheka kwa furaha. Baba, baba. Maneno haya yalikuwa dawa kwa moyo wake. Yaani maisha ya Richard yalikuwa ya furaha sana, na hakuwahi kufikiria kwamba baadaye angekuja kuwa na maisha kama haya kwa msoto alioupitia. Yolanda naye kwa nje alionekana kama mama bora, akicheka na watoto, akiwaangalia wanapocheza, akijifanya mwenye upendo mkubwa sana. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na hesabu. Aliona watoto kama chombo cha kufikia mali ya Richard, sio kama zawadi ya familia, sio kama alivyoona Richard. Kila alipomwangalia Richard akicheza nao, akiwashika kwa upendo, moyoni alijiambia mwenyewe, anawapenda sana. Hii itafanya mpango kuwa rahisi zaidi. Usiku mmoja baada ya watoto kulala, alikaa na Richard sebuleni.
Alimtazama kwa macho ya upole akijifanya mwenye hofu. Richard, nataka watoto wetu waje kuwa na usalama hata ambapo tutakuwa hatupo. Nadhani ni vizuri mali nyingi ziandikwe kwa majina yao mapema kwa ajili ya mustakabali wao. Richard hakuwaza mara mbili. Umefikiria hivyo? Mimi sina tatizo. Si ni mali za familia. Yolanda alitabasamu kwa ushindi wa ndani, lakini uso wake ukaonyesha tu upendo wa mama. Ni kwa ajili yao mume wangu. Richard aliamini kabisa. Aliamini anafanya jambo jema kama baba. Siku chache baadaye alimwona mkewe akicheza na watoto sebuleni, na moyo wake ulisema kwa ndani, hakuna familia nzuri kama hii. Hakika Mungu amenibariki. Hakujua kwamba nyuma ya tabasamu kulikuwa na pazia nzito la uongo. Kwa Richard, hii ilikuwa kipindi cha furaha na baraka, lakini kwa Yolanda ilikuwa hatua muhimu ya mpango kuanza kukomaa. Watoto ndio walikuwa funguo na mali zote, na Richard kwa upendo wake usiokuwa na mwisho alishindwa kuona hilo na kuingia mzima mzima kwenye mtego wa Yolanda. Yaani alikubali kila kitu. Yolanda hakutumia miti shamba. Yolanda hakutumia waganga wa kienyeji. Yolanda alitumia maneno matamu kumteka Richard. Yolanda alitumia penzi feki kumteka Richard. Nyinyi vibinti vya 2000, acheni kutumia miti shamba. Ukimwonyesha mapenzi mwanaume wako, basi utafanikisha kila kitu utakachomwambia. Atakuwa tayari kukitenda kwa ajili yako. Baada ya watoto kuzaliwa na familia kuonekana kukua kwa amani, Yolanda alianza kusukuma mpango wake wa kweli kuhakikisha mali zote za Richard zinaandikwa kwa majina ya watoto. Hii ilikuwa hatua muhimu kabisa katika safari yake ya siri. Alijua bila hatua hii, malengo yake na Calvin yangeishia hewani. Siku moja asubuhi, Richard alikuwa mezani akipitia makaratasi ya biashara. Yolanda alikuja na kikombe cha chai mkononi mwake, akimletea kwa upole. Aliweka kikombe mbele yake na kukaa karibu. Richard, kuna kitu muhimu nataka tuongee leo. Richard alinyanyua macho akitabasamu. Ah, sema tu mke wangu, kuna nini tena? Eti malkia wangu. Yolanda alijifanya mwenye wasiwasi fulani, akavuta pumzi ndefu akasema, ni kuhusu watoto wetu na mustakabali wao. Richard alijishika kidevu, tayari kumsikiliza Yolanda. Hapa Richard ni lazima amsikilize. Nafikiri ni wakati wa kuanza kuwawekea misingi imara. Mali, nyumba, maduka pamoja na ardhi. Natamani ziandikishwe kwa majina yao ili kesho na kesho kutwa wasije wakahangaika. Maneno hayo yaligonga moyo wa Richard kwa nguvu sana. Alikuwa baba mwenye upendo. Alitaka watoto wake waishi vizuri hata baada yake. Hakuwaza hata sekunde mbili juu ya nia halisi ya Yolanda. Yaani alipigwa kiini macho na mapenzi ambayo aliona dhahiri kwake ni bora. Kumbe nyuma yake kulikuwa kuna mpango wa siri. Ni wazo zuri sana, Richard alisema kwa urahisi. Tutaanza taratibu tu, sio? Uso wa Yolanda ulitabasamu, lakini si tabasamu la furaha, ni tabasamu la mtu ambaye anaona mpango ukikamilika hatua kwa hatua. Ndiyo, taratibu, hatutaki watu kujua sana, alisema akijifanya mwangalifu. Kwanza tuanze na nyumba hii tunayoishi, ni muhimu zaidi kwa watoto. Richard alikubali mara moja bila maswali.
Moyo wake ulijaa uzuri wa kuwa baba bora. Hakuona ishara kuwa Yolanda alikuwa akipiga hatua muhimu ya kumpokonya kila kitu. Siku iliyofuata Yolanda alimpigia Kelvin. Mambo yako sawa kabisa, anakubali kila kitu. Mali ya kwanza tutaanza wiki hii. Kelvin alicheka mwishoni mwa simu. Vizuri. Ukiona mnataka kusainisha makaratasi, hakikisha anakuja tu ninyi wawili. Hakuna ndugu, hakuna mwanasheria wake, ili kazi iwe rahisi. Yolanda alikubali. Wiki hiyo akamshawishi Richard waende ofisi za usajili. Alisema, mume wangu, si unajua wanaume wengi hawafanyi hivi? Wewe unakuwa baba bora kuliko wote. Richard alijiona mwenye fahari. Hakujua maneno hayo yalikuwa ndoano ya kumvuta zaidi ndani ya mtego. Walienda kwenye usajili na mali ya kwanza kuandikwa kwa majina ya watoto. Richard alifurahi sana. Watoto wangu watakuwa na urithi mkubwa sana, alisema akishika mikono yao. Yolanda alitabasamu tena kimya kimya. Alikuwa ameshika hatua kubwa. Baada ya hapo alisukuma wazo la kuandika maduka, magari ya kampuni na hata ardhi aliyokuwa amenunua Mbagala na ardhi aliyokuwa amenunua Mwanza. Richard aliendelea kusaini bila kuona hatari. Kwa macho yake alikuwa baba mwenye huruma. Kwa macho ya Yolanda alikuwa mtumwa wa hisia, mwenye mali nyingi sana. Siku moja usiku, Yolanda alisimama akitazama makaratasi waliokuwa wamesaini. Moyo wake ulisema, kazi imebakia kidogo tu, mali karibia zote zimeingia mikononi mwangu. Lakini hakujua kwamba mpango wake mkubwa ungekuwa kuwa fimbo ya kumbamiza miaka michache hapo baadaye. Na watoto hawa ambao waliogeuzwa kuwa chambo cha mali ndio wangekuwa sababu ya Richard. Je, unataka kujua sababu ya nini? Ila Yolanda bwana, akili nyingi, lakini kumbe hajui chochote. Anajifanya kumpenda Richard, anajifanya kumpetipeti. Baada mali nyingi kuandikishwa kwa majina ya watoto, taratibu tabia ya Yolanda ilianza kubadilika. Hakuonekana tena yule mwanamke mpole mwenye heshima na upole mwingi kama mwanzoni. Sasa alianza kuonyesha makucha yake taratibu, makucha ambayo Richard hakuwahi kuyatarajia. Kwanza alianza kupunguza ukaribu wake na Richard. Alikuwa mtu wa maneno machache, mara nyingi akiwa mkali bila sababu. Akirudi nyumbani usiku, aliacha kabisa tabasamu la zamani. Richard alihisi mabadiliko, lakini alijipa moyo. Labda amechoka, labda ni majukumu ya kuwa mama. Siku moja asubuhi, wakati Richard akiandaa kwenda kazini, Yolanda alisimama dirishani akimtazama bila kusema chochote. Alipogeuka kumuuliza kama yuko sawa, alijibiwa kwa sauti ya kawaida. Nani alisema na shida? Usiseme kama unanishika uchungu, eh? Maneno hayo yalimuumiza Richard, lakini alinyamaza tu. Kadri siku zilivyopita, hali ikawa mbaya zaidi. Yolanda alianza kulalamika kila kitu: chakula, pesa, muda, hata jinsi Richard anavyosimama. Eti mtu kusimama napo ni shida? Hii ni ajabu sana. Kweli kiburi huleta majivuno. Siku nyingine alimwambia kwa ukali, hivi wewe Richard, wewe ni mwanaume au mtoto? Kila siku biashara, biashara, biashara. Unajifanya mnafiki tu eh? Au una mambo yako unanificha? Richard alishangaa. Alikumbuka siku ambazo Yolanda alikuwa akimsifu kila anachofanya. Sasa ghafla kila jambo lilionekana kuwa kosa kwake. Kwa nje mabadiliko yake yalionekana kama mtu anayekosa uvumilivu, lakini kwa ndani Yolanda alikuwa amepata kile anachokitaka. Yaani alikuwa amepata mali.
Kilichobaki tu ni hatua ya mwisho ya mpango wake, kumng'oa Richard kabisa kutoka kwenye maisha yao ili abaki na kila kitu. Usiku mmoja alipokuwa ametulia sebuleni, alituma ujumbe kwa Kelvin. Mali zote kubwa tayari tumezimaliza. Nataka nimtoe Richard sasa. Huu ni wakati sahihi. Kelvin alimjibu haraka sana. Anza pole pole. Mlete kwenye ugomvi, hakikisha unamtengeneza mazingira ya kutengana naye. Umenielewa? Kuanzia hapo Yolanda alianza vita kimya. Alimzomea Richard mbele za watoto. Alimfanyia dharau hadharani. Alikuwa mkali sana kiasi kwamba mara nyingi Richard alianza kulala sebuleni. Babu mwenye nyumba analala sebuleni. Hili ni ajabu jingine tena. Kipindi hiki Richard alihisi kama dunia yake inaanguka. Alijaribu kuzungumza naye kwa upole. Yolanda, kuna tatizo ambalo mimi silijui au kuna kitu ambacho nimekukosea? Tafadhali niambie na niko tayari kukuomba msamaha. Mimi ni binadamu na mapungufu. Lakini Yolanda alicheka kwa dharau. Babu we, tatizo ni wewe. Wewe ndio hukuwa unajua nini maana ya mume. Acha kunifuatilia. Tabia yake ilizidi kuwa mbaya siku hadi siku. Ilifika sehemu hata watoto wakaanza kuona mabadiliko, lakini walikuwa wadogo mno kujua chanzo. Watoto watajua nini? Richard alibaki akiteseka moyoni. Alishindwa kuelewa ni wapi walipokosea. Kwa nini mapenzi yaliyoanza kwa furaha yaligeuka kuwa adhabu? Lakini hakujua kwamba kila neno la Yolanda, kila hasira, kila dharau vilikuwa vinamsogeza karibu na hatua ya kutimuliwa kabisa. Kwa Yolanda, furaha yake ilikuwa kuona mpango unakaribia kukamilika. Kwa Richard ilikuwa mwanzo wa giza ambalo halijawahi kumgusa maisha yake kabla.